Padri Joseph Ibrahimu ambaye ndiye aliyetukusanya hapa na lile tendo kuu la kumshukuru Mungu tumemaliza pamoja naye, na sisi taifa la Mungu tumeshiriki, tumepata baraka. Tumpongeze shirikisha shukrani. Basi baada ya misa takatifu, kinachofuata sasa ni utambulisho. Mimi niliye hapa nitatambulisha mapadri, mafrateri, watawa wa kike na wa kiume. Baada ya utambulisho huo, tunajua leo hapa tuko mchanganyiko watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee kiongozi kutoka parokia ya St. John jiandae kwa ajili ya kuja kutambulisha ulioambatana nao, lakini pia kutoka parokia ya Nkuhungu je utambulishe wageni ulioambatana nao, lakini pia nitamkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya walei wenyeji, yaani parokia ya Soya, akuja kutambulisha watu wake, na utambulisho tutamalizia na mwanashangara wetu atakuja kuwatambulisha ndugu zake, jamaa na marafiki. Hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa utambulisho. Kwa hiyo naomba nianze moja kwa moja nikitambulisha mapadri. Kati yetu tunaye Padri Bernard Lubuva wa Jimbo Katoliki la Kondoa, parokia ya Roho Mtakatifu, yaani Cathedral. Simama tupungie mkono. Tunaye Padri Faustini Makisha kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Tunaye Padri Emidi Mponde aliyetumegea neno, na hasa tumeshika kwamba huyu padri ni shujaa wa matumaini, Emidi Mponde. Tunaye Padri Paulo Muhindi ambaye kutoka parokia St. John, lakini pia huyu ana jubilei ya miaka kadhaa. Sasa huyu nampa kwa upendeleo, njoo useme.
Kristo tumaini letu, Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini na kumshukuru Mungu. Padri Pauli Muhindi, tukienda zaidi huko mbele anaita AK Isha Kimbure, ni mzaliwa parokia ya Itololo Kondoa, jimbo Katoliki la Kondoa, lakini basi kwa sasa hivi nahudumia parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume, parokia ya pili ya kutembea na kumlea na padri wetu Joseph Abrahamu. Tarehe 25 ya mwezi huu tulionao, mwezi wa 7, natimiza miaka 25 tangu nilipodarajishwa, kama ambavyo Padri Joseph Abrahamu alidarajishwa tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Misa yangu ya shukrani kijimbo itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 8 katika parokia Mtakatifu Yohane Mtume, Kigamboni, Kikuyu, Dodoma. Karibuni sana. Lakini misa ya kumshukuru Mungu kama ambayo leo Joseph amefanya hapa nyumbani alipoangushia kitovu chake, itakuwa Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 nyumbani Itololo Kondoa. Karibuni sana kwa wale ambao hamjaonja sese, toroboko, njiva na ntetere, basi karibuni sana Itololo, mtavipata. Asante sana baba.
Tunashukuru sana, mmesikia wenyewe, ndio maana nimempa nafasi kwa sababu huyu katika upadri ametumika chezo. Tunaye pia Padri Edward Jengo kutoka Jimbo Katoliki la Kondoa. Huyu ndio mwenyeji parokia hii ya Soya. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee pamoja na Padri Joseph Ibrahimu anaye pacha wake ambaye walipewa upadri siku moja, na huyu sio mwingine ni Padri Damiani Mtanduzi. Na umeona wameshirikiana katika kutupa baraka mpya. Nafikiri baadaye labda tutaka tusikie sauti yake baadaye. Sasa nadhani Padri Joseph Ibrahim si tumemjua, ndo tuko hapa na yeye ndo mgeni rasmi. Basi huyu baadaye. Basi wanasema wanadai, tunaomba mwanashangaro wetu simame, watu wakuone, wengine hawajakuona. Simama wapungie mkono. Simama katikati hapo, wengine hawaamini. Nilisikia mmoja akasema yeye au mwingi wengeu. Huo ni upande wa mapadri ambao tuko nao. Tunao kwa umoja wao ni wasimamishe mafrateri wa jimbo la Kondoa. Msimame wa jimbo mafrateri. Lakini ngoja niwapendelee wa parokia hii. Sasa Baba Mponda alituhimiza tulete watoto wetu kwa Yesu, wachukue nafasi ya Yesu. Kwa hiyo parokia hii pia si haba, muendelee kutupa watoto. Niwakaribishe mafrateri wa jimbo kuu la Dodoma ambao wako hapa. Asanteni sana. Wengine hapa ni siku ya 4 nafikiri, wamekuwa wenyeji kabisa, wamefanya kazi sana hapa. Ukiona tumependeza hapa, hao mafrateri wamefanya kazi. Nashukuru sana. Niwatambulishe watawa. Naanza na watawa wa kike. Shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Msimame tupungie. Sasa wengine nitawaambia kwa sababu mashirika yako mengi. Tunalo shirika la wanajiita Ivrea Sisters. Hebu simameni. Wasita Ivrea, akiwemo Sista Beata aliyechochea. Bado mashirika yako matatu. Naona pale matatu, sio? Manne. Sasa naomba nyinyi kwa upendeleo, kwa sababu mmekuja jimbo la Kondoa na inawezekana hawafahamu, mje hapa. Kwa sababu hata mabinti wengine haya mashirika ya Mtakatifu Gemma wanajua Ivrea, tunaona Itololo wametoka huko, tunawafahamu. Sasa njooni nyinyi na sisi tuwafahamu nyinyi akina nani. Nimewapa upendeleo.
Mimi na sister ni Sister Florida, huyu Sister Jessica, masista wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba.
Holy Face, ambapo Baba Joseph Ibrahim alikuwa mwalimu mkuu msaidizi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sister Caroline, huyu hapa anaitwa Sister Teslin. Sisi ni masista waabuduo Ekaristi Takatifu, tunatumikia pale shuleni Santom na pia Nkuhungu tunafanya utume pale. Asanteni sana na karibuni kwetu sisi. Padre Joseph ni paroko msaidizi.
Asante sana. Kwa hiyo mmesikia, ingawa hawajawaalika, mkiwaona waambieni tunawezaje tukajiunga. Kwa namna ya pekee niwatambulishe makatekista ambao walikuwa pamoja na Padri Joseph Ibrahim wa hapa wa Soya. Karibuni msimame kwa umoja wenu makatekista. Asanteni sana. Niwakaribishe makatekista kutoka jimbo, nafikiri jimbo kuu la Dodoma, msimame pia. Watawa wa kiume kama upo simama. Huyu hapa. Basi kwa upande wangu mimi nimemaliza. Nimkaribishe mwakilishi kutoka parokia ya Yohane Mtume atambulishe kwa ujumla aliyoambatana nao. Baadaye afuate kutoka parokia Nkungu.
Mungu ni mwema na kila wakati, ndiyo asili yake. Tumpigie makofi Mungu. Basi napenda kuwatambulisha watu ambao tumetoka nao Dodoma, hususan ni walei wenzangu. Kwanza nitambulishe kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Yohane Mtume. Pili nitambulishe makatekista tayari wameshatambulishwa. Niwatambulishe wanakwaya Mtakatifu Yohane Mtume. Nitambulishe kamati ya sherehe za upadilisho pamoja na jubilei ya miaka 25 ya paroko wetu. Niwatambulishe viongozi wetu wa kamati tendaji za jumuiya waliopo, naomba msimame juu. Niwatambulishe viongozi wetu wa kanda zilizoko kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Yohane Mtume. Popote ulipo, kama kuna kiongozi wa kamati, naomba sasa niwatambulishe wana parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume katika ujumla wenu. Naomba popote pale msimame. Kwa namna ya pekee naomba nimtambulishe Brother Jeronimo ambaye ni mratibu wa shughuli hizi kwa upande wa parokia Mtakatifu Yohane Mtume. Na katika basi nimalize kwa kujitambulisha mwenyewe. Ni mimi naitwa Lucas Mihale, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Yohane Mtume.
Tunashukuru sana kwa utambulisho. Karibu kutoka parokia Nkungu, mwakilishi au kiongozi, na mwenyeji ajiandae pia kwa utambulisho.
Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi naomba nifanye utambulisho kwa upande wa parokia ya Nkuhungu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Baba Joseph. Kwetu sisi Nkuhungu tulimpokea kama shemasi. Ni parokia yake ya tatu kumlea na mpaka amefikia kuwa padri. Na waamini wengi bado hawajazoea kuita padri, huyu ni padri. Sio shemasi tena. Basi nimeambatana na kamati tendaji ya parokia. Popote mlipo simameni mpunge mikono. Asante. Tumeambatana pia na WAWATA parokia wote simameni mpunge mikono. Tumeambatana pia na masista kwa mara nyingine wanaohudumu Nkuhungu wasimame mashirika yote. Waamini wote wa Nkuhungu kwa ujumla tusimame tupunge mikono tumshangilie Mungu kwa zawadi. Tuna kamati ya maandalizi ya misa ya shukrani ikiwemo hii ya leo pamoja na Nkuhungu tutafanya tarehe 3 mwezi ujao. Naomba mwenyekiti na wanakamati wote tusimame kutoka parokia ya Nkuhungu. Kwa hiyo kule Nkuhungu kuna kazi pia tarehe 3 ya misa ya shukrani kwa paroko wetu msaidizi. Tumshangilie. Itakuwa pia ni siku rasmi ya kumkaribisha na kumpongeza Kristo. Na mimi naitwa Dr. Edwin Kongola, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Gemma Galgani Nkuhungu.
Karibu sana bwana. Huyu jamaa mara ya kwanza tulikutana naye Handali, mimi nikiwa Frateli. Kabla mwenyeji hajaja, kuna watu wa muhimu sana ambao wakati mwingine wanasahaulika. Nitambua uwepo wa Johari Media, nyosheni vidole mikono. Johari Media hawapo. Tambua uwepo wa Tumaini Media pia hawapo, watu wa muhimu. Karibu mwenyeji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristu tumaini letu. Kwa kweli sisi kama wenyeji wa shughuli hii tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo sherehe hii imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tumpe Mungu makofi. Basi na mimi niungane na waliotangulia katika kumshukuru padri wetu ambaye amekuja kuendesha misa hii ya shukrani hapa nyumbani kwao na parokiani kwake. Tumpe pia makofi. Lakini kipekee sisi kama wanaparokia wa parokia ya Mtakatifu Pankrasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa miezi hii miwili. Mwezi wa 6 tarehe 29 tulipata padri, lakini pia huyu pamoja na kuwa ni wa jimbo la Dodoma, kanisa ni moja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu anatokea kwenye parokia yetu ingawa anahudumia Dodoma. Tumpe Mungu makofi. Basi ni watambulishe wenzangu ambao tumeambatana nao. Kwanza viongozi wa kamati tendaji ya parokia na viongozi wote wa vigango, popote mlipo msimame mpunge mikono.
Lakini parokia yetu ina vigango. Tunavyo vigango 10. Tatambulisha kwa kila kigango na watasimama. Tuanze na kigango wenyeji. Kigango cha Mwaekisabe, kigango cha Wisuzaji kama mpo, kigango cha Msaada kama mpo, kigango cha Machiga kama mpo, kigango cha Kiperesa, kigango cha Mrijo, kigango cha Chandama, kigango cha Mwailanje, kigango cha Mbarada, kigango cha Ombili. Simameni Ombili, mwana mpo? Kigango cha Mwailanje, hicho nimeshataja. Basi na kigango cha Soya. Basi nimalizie na mimi mwenyewe naitwa Peter Kasiani Alex, ni mwenyekiti wa parokia ya Mtakatifu Pancras Soya. Asante.
Nashukuru sana kwa utambulisho, na sasa nimalizia basi nimkaribishe padri atambulishe ndugu, familia, jamaa na marafiki zake. Wakati anasimama, baada ya kutambulishwa tutakuwa na mapumziko mafupi, mapadri ukienda kubadilisha mavazi na sisi tujiandae, mkaandae zawadi. Umesikia? Kwa hiyo baada ya nani sisi tunapoenda kubadilisha mavazi mkaandae zawadi, tutarudi hapo.
Kristu tumaini letu. Basi kwa sababu ya muda, niombe niwatambulishe kwenu wazazi, baba na mama, wasimame hapo hapo walipo. Asanteni, asanteni. Niombe kuwatambulisha kwenu dada zangu na kaka yangu popote pale walipo wasimame. Asante. Niombe niwatambulishe kwenu mashangazi wote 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 popote walipo wasimame. Niombe niwatambulishe kwenu wajomba zangu wote kabisa kwa umoja wenu popote mlipo. Sasa mtaniwia radhi na matatizo kidogo leo ya kutokukumbuka mengi. Kwa hiyo kama nitakusahau niwie radhi, mwenzenu sikumbuki chochote. Kwa mantiki hiyo niombe niwatambulishe ndugu zangu wote, yaani wewe si unajifahamu, sina haja ya kueleza. Ndugu zangu wote wote, msimame wote. Nimegundua kumbe kuna wengine sio ndugu.
Ni yeye.
Nimegundua bwana, nilikuwa najua tuko wote, kumbe wengine sio ndugu. Najua mnasubiri sehemu yenu, lakini basi kwa upendeleo niombe kuwatambulisha. Kwanza kabisa kumtambulisha katekista ambaye nimesoma naye na pia Nilikuwa darasa moja naye, na baada ya mimi kama alivyosema baba kupata nafasi ya kwenda kusoma, akashikilia mpaka leo na anaendelea kushikilia na anaendelea asimame. Baba Mponde alisema baada ya darasa la saba ndiko tulikopata nafasi ya kuanza kuhudumia kama makatekista, nikiwa mimi kama kiongozi, alafu hiyo ndugu akiwa kama msaidizi. Kwa hiyo vuta picha hiyo, ni mara baada ya darasa la saba. Baba amesema hapa hatukufeli, ila hatukujua kama tumefaulu au tumefeli. Hatukufeli, hatukufeli. Naomba nirekebishe. Kuna wanafunzi wangu hapa wananisikia baadaye wataniambia, sasa kumbe ulikuwa unatuambia tunapata nani hapo, kumbe hukufaulu. No. Hatukufeli. Si kwamba tunajivunia, walau tulikuwa tunafanya vizuri shuleni na ushahidi tunao, tutawapa madaftari. Baadhi yao dada zangu na kaka zangu watashuhudia, na hata wajomba zangu huwa ninaenda ninawahesabia, leta daftari la hesabu hapa tuhesabu na makosa mangapi, hizo ndio fimbo zako. Lakini basi na kumbukumbu kwamba daftari yangu mengi, ukiyatafuta basi unaweza ukanipa mbili tu au tatu hizo fimbo. Kwa hiyo hatukufeli, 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 ila hatukujua tumefaulu au hicho tu ndo nachokumbuka mpaka sasa. Niombe niwatambulishe kwenu mtu wa pekee sana kwangu, yani mmoja mmoja kuanzia huyu nitakayemtaja, aliyetuhubiria leo, Baba Mponde, lakini akiambatana naye Sister Beata, naye ameshiriki pakubwa sana. Baada ya hapo nimtambulishe kwenu baba yangu, baba paroko parokia ya Wasomi, Baba Lulingi. Siku hizi wanasema parokia Mtakatifu Yohane Mtume, ni Kiswahili tu, lakini kwa wale waliopanda mabasi ya njano wanasema St. John. Kwa hiyo huyo ndio baba paroko wa parokia ya Wasomi, yaani chuo kikuu, ndipo ambako wamenilea na mpaka nimekuwa hivi. Nikija huku Kondoa, hii ni parokia yangu, lakini Dodoma ni parokia ya St. John, ndipo ambako. Kwa sababu hiyo basi niombe niwatambulishe wote wanaparokia kutoka St. John, wanaparokia wenzangu, msimame kwa umoja wenu. Mwavumilie tu, ndivyo walivyo. Si kwamba wanatoka Mirembe, yani wako vizuri kabisa, wako vizuri kabisa, ni furaha tu, ni furaha tu, wako vizuri. Mwingine anaweza sema vipi hapa kidogo. Wapo vizuri, ni furaha tu, kwa sababu ni wanaparokia. Sasa kuna watu ambao wameshajitambulisha hapa, lakini kwa sababu nimesimama, niombe kutambua uwepo wao. Baada ya kumaliza masomo yangu nilitumwa Bihawana mara ya kwanza kabisa, lakini pia nilirudi huko baada ya kumaliza masomo kama mwaka wa kichungaji kwenye seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Agustino.
Kuna watu ambao nilikutana nao huko kwa kipekee kabisa, lakini pia ni kaka zangu na dada zangu. Niombe kutambua uwepo wa baba yetu Padri Makishe, ambaye yeye wakati anapata upadri sisi tulikuwa tunapewa ushemasi. Asimame baba. Hilo ni jitu la sifa kwa sababu ni jalimu la waseminari. Ni jitu la sifa. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida kama mnavyodhani. Fikiri anawalea mapadri. Yupo Bihawana. Kwa hiyo ukitaka kumpeleka mtoto wako Bihawana mara baada ya hapa muone. Hawanaga shida kule, ila walau awe vizuri kidogo. Wanahitaji kitu kilichonyooka. Yupo hapo. Kwa hiyo muwapeleke. Lakini kuwapo ndugu ambao wametoka pia Bihawana. Bihawana naamini wapo. Niombe wasimame popote walipo, siwezi kuwataja majina yao, waliotoka Bihawana. Wale kule wapo wengi, basi mmoja, wengine basi wako kwenye majukumu. Baada ya ushemasi nilitumwa parokia ya Nkuhungu, parokia ya Mtakatifu Gemma Galgani, ndipo ambako nilipomalizia muda wangu wa ushemasi, lakini pia nikiwa nahudumia kwenye shule yetu ya msingi ya English Medium Holyface. Niombe wanankuhungu wote kwa umoja wenu msimame. Mara baada ya upadrisho, baba padri, mimi na mwenzangu tulipewa na baba askofu barua kwamba tutafanya wapi. Basi wanankuhungu wakawa wamefanya figisu, wakafanya figisu. Nikawa najiuliza mbona kama mambo yangu hayaendi? Kumbe kuna watu wanafanya yao. Nikajikuta nimerudi tena Nkuhungu. Asanteni sana, asanteni sana wanankuhungu na wanadodoma wote kwa umoja wenu. Lakini niombe nitambue uwepo wa vijana ambao nakaa nao pale Nkuhungu. Naamini wamekuja hapo kwa wingi kabisa kutoka parokia ya Nkuhungu, vijana wote kwa umoja wenu nawafahamu na nishaona. Wamekuja na gari, wamejaza gari kabisa. Asanteni, asanteni. Au ni wachache tu, wengine wamepotelea huko kwenye shughuli ambazo uone walivyo na moyo wa majitoleo. Asanteni sana kwa kuja. Niombe kuwatambulisha, sikumbuki tena ni nani. Kama nimekusahau basi baadaye nikikumbuka nitawatambulisha. Nikisema Nkuhungu namaanisha wote, viongozi wote, kila kitu, kila kitu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.